E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwenye ile milango yetu ya Zanzibar Door ambayo nadhani ukiangalia posti ya chini hapo tulikuwa tunaipiga puti, na sasa hivi tumefikia zoezi la kupaka rangi. Rangi yetu ndio hii hapa. Hii ni rangi ya kuchanganya ambayo hii rangi inakuja kutoa ile rangi ya mbao kabisa yani. Kuna namna ambavyo hii rangi imemixiwa, lakini kwa sasa hivi kabla ya kuanza zoezi la rangi nilikuwa napenda nitoe ufafanuzi. Kuna wadau mbalimbali wananiuliza, hii milango inashika kutu au itashika kutu kwa sababu hii ni chuma na hili ni bati. Sasa leo nataka niwathibitishie. Hii stage unaiona hii ambayo unaona kama ni grey, hii sio grey, hii ni plema. Hii kazi yake ni kuprotect hiyo kutu ili isishike kwenye huu mlango wetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kinapigwa puti. Kupigwa puti ni kuweka usmooth ili mlango usiwe na makunyanzi, yaani zile sehemu za joint na nini usizione kama hivi yani. Umeona hapa? Hapa huwezi kujua kama huu mlango umeungwa, yani chuma hii na hii imeungwa, imechomewa. Hii ndio kazi ya puti, kutoa usmooth, kufanya mlango huu yani uvutie. Hizi makunyanzi kunyanzi yote tumeyatoa yote, mlango unakuwa uko kama hivi smooth kabisa. Baada ya hapo ndo tunapiga hii plema. Plema kazi yake ni kuavoid kutu isitokee kwenye mlango wetu. Kwa hiyo swali lenu na majibu yenu ndo hayo kwa wale wadau ambao wanauliza mlango utapata kutu, utapata kutu. Plema hiyo hapo kazi yake ni kuavoid kutu ili isiweze kuingia kwenye mlango wetu na uwe salama. Kwa hiyo popote huu mlango unakaa pasipo kuwa na wasiwasi wa aina yoyote kwenye swala zima la kutu. Baada ya hapa sasa ndo tunakuja kupiga rangi ambayo ni ile pale. Umeona eh? Ambayo ishamixiwa. Kwa hiyo nitapostia, wewe endelea tu kunifuatilia mpaka mwisho, utaona hatua ambayo inafuata kwenye hii milango. Baada ya hapo mwenyewe utashusha komenti yako, je, hii milango inafaa au haifai kwenye matumizi yako? Lakini naamini kwa sababu ukiangalia vizuri tushapeleka milango hii kwa wadau mbalimbali nje na ndani ya Dar es Salaam, hakuna complain yoyote, hakuna malalamiko yoyote kwamba sijui inashika kutu, sijui milango mibaya, sijui nini. Hapana, hii ni full security. Lakini pia kwenye swala zima la bajeti, mlango kama huu hapa wa single ukiutengeneza wa mbao, naomba jibu unipe mimi, lakini kwangu mimi mlango huu wa single unaupata kwa 650,000, lakini pia huu wa double unaupata kwa 750,000 mpaka 800,000. Umeona bwana, huu hapa usafiri juu yako unaupata kwa bei hiyo hapo. Lakini ukija kupiga mahesabu mlango huu wa double alafu jumlisha na mlango wa mbao, kikompea hapo mlango wa mbao quality mbao nzuri wa saizi hii nadhani itakuwa ni zaidi ya hapo. Alafu ukiweka mlango wa mbao utalazimika kuweka geti. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya geti mlango wa mbao unajikuta ukija kuweka milango yangu hii hapa bado unakuwa huko chini ya budget, na ndio maana tunasema sisi tumekuja kwa ajili ya kuokoa gharama za ujenzi. Kwa huyu mteja wangu milango yake inaenda Zanzibar na madirisha yake ndio haya hapa. Kwa hiyo leo rasmi tunamalizana naye kwenye swala zima la rangi. Inshallah kesho anaweza akaondoka na milango yake rangi itakapokuwa imekauka. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.